Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Jitihada Online TV, hichi ni kipindi unachokipenda kinachoitwa Uchawi, Wachawi na Majini, na hii ni sehemu ya tano, na katika sehemu hii ya tano leo tutazungumzia jinsi jini anavyomwingia mwanadamu. Naam, ndugu yangu, upate kufahamu ya kwamba jini anamwingia mwanadamu kupitia mishipa ya damu, au anapita katika mwili wa mwanadamu kupitia mishipa ya damu. Na kama anapita kupitia mishipa ya damu, maana yake lazima awe na sehemu ambazo anazoingilia kutoka popote pale atakapoweza kutokea. Mchawi anapomtuma shaitani wa kijini kuja katika mwili wako, au jini akaja katika mwili wako kwa sababu yoyote ile katika sababu zilizompelekea yeye kuingia katika mwili wako, iwe ni kutumwa na mtu fulani mchawi au kaingia mwenyewe, ataingia kupitia moja ya njia ambazo ziko wazi katika mwili wako, maanake kama pua, mdomo, macho, masikio, sehemu za siri, haja kubwa na haja ndogo, kwenye vinyweleo vya mwili wako, lakini vile vile hata kupitia ncha za vidole vya miguu na ncha za vidole vya mikono, yani kwenye maeneo ya kucha. Hizi sehemu anaweza kukuingia jini, lakini hatua yake ya kwanza kabisa akishaingia katika mwili wa yoyote yule pale, basi yule jini anakwenda katika mfumo wa damu, anasafiri kupitia mishipa ya damu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, inna shaitan yajri mibni adam majra dami, hakika shaitan anapita katika mwili wa mwanadamu kupitia mishipa ya damu. Basi shaitani atapitia mishipa ile ya damu na atasafiri kwenda katika moyo. Kwa nini anakwenda kwenye moyo? Lazima hatua yake ya kwanza iwe kwenye moyo, kwa sababu pale ndio senta atakepata urahisi wa kusafiri kupitia mishipa ya damu kuelekea sehemu yoyote ile ya mwili wako ambayo imekusudiwa. Akishakaa jini huyo katika sehemu hii ya moyo wako, ndio pale utakapoanza kuhisi mabadiliko katika mfumo wa moyo wako. Maana yake mabadiliko haya ambayo wewe unaweza kuyajua haraka ni mabadiliko ya zile heartbeat zako, yani mapigo yako ya moyo. Ndio pale inapotokea unaona mapigo ya moyo yanakuwa yanakwenda kasi zaidi, na ukipima pressure huna, au unaweza kuwa pia ukajikuta unayo. Akishakaa hapo jini sasa ndio inategemea, je, makusudio yake ya kuingia katika mwili ni nini? Aliyemtuma amemtuma kuja kufanya kitu gani? Kama ametumwa kuja kukusababishia maradhi ya moyo, basi atabaki hapo hapo katika moyo, na akiwa hapo katika moyo atakusababishia matatizo mbalimbali katika mfumo wa moyo wako, na ndio utaanza kuwa na matatizo ambayo chanzo chake ni katika moyo. Lakini kama mkusudiwa alimtuma asio kwenye moyo, alimkusudia pengine ni mwanamke asipate uzazi, basi anachokifanya yule jini atakaa katika moyo ule kwa muda wa masiku kadhaa, kisha atasafiri kuelekea katika mishipa au katika mirija ya fallopian tube, mahala ambapo ndio zinapitikana mbegu au zinapita mbegu za uzazi. Sasa atafika pale jini huyu atakaa, akikaa kazi yake itakuwa ni kuharibu yale mayai ya kike, na mwanamke huyu itakuwa ni vigumu kupata ujauzito. Hata akipima ataambiwa yuko vizuri, hata baada ya muda fulani anaweza kuambiwa mirija yako ya uzazi imeziba, lakini ikawa yeye hapati ujauzito hata kama ataweza kutibiwa. Lakini jini huyu kama alitumwa sehemu nyingine tofauti na maswala ya uzazi, pengine huyu huenda ukamsababishia matatizo, pengine maradhi tu, inadipendi kwa nini mchawi amekuloga. Amekuloga kwa sababu wewe, au amekutumia jini kwa sababu wewe unafanya sana kazi. Huyu ni rahisi anaweza kusababishia matatizo ya mgongo na kiuno. Jini ule akaja akakaa katika mgongo, na kama amekaa katika mgongo wako utajua kwa kuona kuwa kuna kitu kizito kiko juu ya mabega yako. Lakini kama lengo lake ni kusababishia matatizo katika ufahamu wako wewe, kama ni kwa mtoto mwanafunzi, basi jini yule atatoka katika moyo atakwenda kukaa katika brain nerves, katika mishipa ya fahamu, na anakuwa anaibinya wakati mtoto anasoma, basi pale anaanza kuhisi usingizi. Au wakati wewe unasikiliza, upo darasani, upo katika kikao, upo na watu wa muhimu, unasikiliza au kufanya mambo ya muhimu, upo kazini, unaanza kupata uchovu, ni kwamba yule jini anaibinya ile mishipa ya fahamu. Ili mradi ndugu yangu mpenzi, katika kipindi hiki upate kuelewa tu, shaitani wa kijini anapotumwa na kuingia katika mwili, sehemu yake ya kwanza anakwenda kukaa ni katika moyo, na hapo ndipo anaanza kutafuta sehemu ya kwenda. Ujue kuwa jini akishatumwa katika mwili wako, akiwa ametumwa kwa makusudio maalum, Atakwenda kukaa sehemu ambayo ni rahisi yeye kuweza kutekeleza kazi yake. Katika darasa zinazokuja tutachambua sehemu moja baada ya nyingine, na miongoni mwa mambo ambayo tutakwenda kuyachambua ni yale matatizo ya uzazi na namna jini anavyoathiri, na tutazungumzia tiba zake pia, namna anavyoweza kusababisha matatizo ya ufahamu, namna anavyovuruga ndoa za watu, namna anavyoharibu maisha ya mtu, inakuwaje mpaka anasababisha maradhi na vitu vingine mbalimbali. Jina langu naitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele insha Allah kwa ajili ya vipindi vinavyokuja. Wassalamu alaikum.